Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Aje mpenzi mtazamaji wa Mino TV, karibu sana na asante kwa kuendelea kuitegea sikio na kuitazama Mino TV kwa mara nyingine. Mimi naitwa Nondo Official na leo niko kwa mkali wenu. Nimekuja kufanya naye exclusive interview. Kama unavyoona, huu mjengo ni mjengo ambao unamilikiwa na comedian mkali wenu, na kuna mambo mengi sana ambayo tutazungumza naye leo. Kikubwa ninachokuomba tafadhali subscribe kama bado hujafanya hivyo long time kupokea taarifa mbalimbali, lakini hakikisha pia unabofya alama ya kengele ili wa kwanza kupokea notification. Mkali, mambo vipi?
Kama kawa Mino TV Tanzania bra, bwana noma sana.
Mambo vipi?
Kama kawa ndugu yangu.
Mnyamwezi.
Kama kawaida ndugu yangu.
Nowadays naona umejipata kaka, body iko vizuri.
Sasa hivi mwanangu mazoezi bwana anasaidia sana. Sasa hivi nimeamua kwa mtu wa tizi sana, sitaki kuongea sana, ni actions tu.
Okay.
Na unajua sisi vijana tunaangalia kwenye vitu vingi. Kama kijana inabidi upambane kwenye vitu vingi, yani ukiwa kwenye kijana kabla hujafikisha miaka 40 au 50 inabidi ufanye vitu vingi.
Okay.
Kwa hiyo mimi sasa hivi napiga ngumi, nafanya martial art, nafanya combat. Wanajeshi wameni apply, wanataka nifanye kazi jeshini, nasikilizia. Kwa vitu vingi navifanya.
Okay.
Yeah.
Why umekuwa mtu wa kujihusisha na vitu vingi wakati kuna kauli moja ya Kiswahili inasema mpenda mawili moja umponyoka?
Sasa mimi sipendi mawili, mimi napenda vingi. Mimi sipendi mawili. Hivyo viwili inawezekana kupenda viwili, lakini mimi napenda vitu vingi. Nafanya vitu vingi na hakuna anayejua kesho. Yaani hata kama ukiwa na macho makubwa kiasi gani, lakini ukikaa hivi hauwezi kuiona kesho. Kesho ni fumbo ambao Mwenyezi Mungu kila mwanadamu amemwandikia aje duniani kwa lengo thabiti. Lengo ambalo Mungu atulala atakwambia bwana wewe umeitwa duniani kwa sababu ya kuwa mchungaji. Ingopo hivyo tusingekuwa tunahangaika. Fanya vitu vingi, huenda Mwenyezi Mungu akuandikia kwenye jambo hili na kwa noma au vyote kwa pamoja inaweza kuwa noma. Kwa hiyo mimi nafanya vitu vingi. Lengo ni kupata utajiri. Umaskini mbaya sana. Umaskini unadhalilisha sana. Tunapambana kufanya vitu vingi. Yeah.
Katika vitu vyote ambavyo unavifanya kwa sasa Mkali, ni kitu gani ambacho unaona haswa kitakutoa kukufikisha kwenye huo utajiri?
Ndio nasema sijui kipi. Sijui kipi. Mimi nafanya comedy, nafanya maigizo, naimba wakati mwingine nafanya boxing. Wengine naweza kukuta siku nikaa kwenye jukwaa la Miss Tanzania au katika jukwaa wanawake mashujaa, na mimi nipo, yani kokote lipo, kikubwa tu ni hela. Hauwezi jua Mungu ataniangushia kwenye jambo gani, umeona? Lakini mimi nafanya vitu vingi, kikubwa na I hate poverty, na uchukia umaskini. So ukichukia umaskini hauwezi kulala masaa 24, hauwezi kulala masaa 12, utalala masaa kidogo, utaamka kufanya shughuli tofauti tofauti. Yeah, sure.
Labda hizo unapigana sana, naona kwenye ngumi unajituma kweli kweli. Kuna ugumu gani ambao unakutana nao kwenye boxing?
Mazoezi yanauma. Hakuna mazoezi rahisi. No pain no gain. Mchumia juani ulia kivulini. Hakuna mazoezi rahisi, mazoezi yanauma, lakini ndio hivyo. Ukifanya mazoezi unapata vitu vingi. Unajiona sasa unafanya vitu vingi kwenye kila sekta, kuna sekta ya mapenzi kama kupenda labda dakika 30 kama mimi, unaweza kuona dakika lisali moja, kama kupenda dakika moja, unaweza kuona hata dakika 5, mazoezi yanasaidia. Lakini pia kwenye afya, unajua kuna utajiri mkubwa duniani kama afya njema. Ukiwa na afya njema, hata watu wanavyokuwa, hata taswira yako inaonekana una afya njema, hata wanachokiongea watu wanakusikiliza. Lakini ukiwa na afya mgogoro, yaani hata kwenye kikao ukiongea, ukikohoa kidogo, mtweni mbali, mkini mbali, huyo anaumwa. Lakini ukiwa na afya njema na kwa fresh, yani ukiwa na afya njema katika dunia au katika familia, unaonekana kama mtu ambaye hauna hela, mchango wote. Bwana soda gani? Mpeni tu hiyo Fanta Orange au Mirinda nyeusi, uchaguliwi soda. Kwa ya.
Okay, bwana Mkali, nimeona latest release yako kwenye YouTube. Umeachia video yako mpya ya mchambuzi wa Instagram, na kwenye ile video yako umeelezea issue ya Aslay katika yale ambayo yana trend nowadays kwamba kuna video chafu ya Aslay ambayo walio wengi wanatamani kuiona, lakini bado wanadai kwamba mtu ambaye yuko nayo hajaachia. Sasa wewe ulivyo ile uchambuzi wako inaonyesha kama tayari umeiona ile video. Hebu tuambie nini kinaendelea.
Mimi sijaiona, nisiwe muongo bwana, sija nikasema umeiona Aslay akaita maaskari kama wake wa Aslay kama Alikiba, takaki taki masiara. Watu wanamjua Alikiba, wanajua Alikiba ukimtania kidogo tu defender. Kwa hiyo mimi sijamii, natembelea tu upepo kama watu wengine wanavyotembelea. Mimi msanii by the way, ubunifu ndio kitu cha msingi. Sitamani iwe kweli Aslay awe video imevuja, kwa sababu ile video ya faragha hakuna sijirekodi. Mimi mwenyewe ni muasisi kabisa kujirekodi zile video, zina vibe lake kiukweli kabisa. Ukiwa unafanya vile vitu alafu unajirekodi, oya kuna vibe kama kwenda dakika 10 unaweza kujikuta hata dakika 40 kutokana na ile vibe nini ni nzuri. Although sio bora mjirekodi mtazame mfute, sio nzuri sana kukaa nazo, lakini Aslay ni msanii mkubwa. Mimi miongoni mwa dua zangu namwombea Aslay afanye vizuri kwa sababu ni mwanamuziki mzuri, he is very talented.
Kafanikiwa, lakini natamani apate mafanikio makubwa zaidi. Sio kama Aslay hajafanikiwa, sasa kafanikiwa sana. Na maana alipotoka na alipo vitu vitu tofauti, umeona. Lakini skendo mbaya sio nzuri sana kwa sisi wasanii, sio nzuri sana, lakini binadamu hakuna asiyefanya hivi vitu, hakuna asiyezaga muana kiukweli, lakini watu ambao wachafu sana ndio wanakuza vile vitu, Aslay hivi na hivi. Hakuna nobody perfect, hakuna mkamilifu. Sitamani kuamini au sitaki iwe kweli kwamba video ya Aslay imechafuka, kwa sababu watu akiona haitakuwa nzuri sana kwenye taswira kwa baadhi ya watu. Lakini kwa sisi ambao tuna hekima na busara tunajua kabisa kwamba ni bahati mbaya, ingawa mimi sijaiona, sio muongo, ila tu ubunifu wa kufanya mchambuzi wa ndio unasababisha hata kama kitu cha uongo kinaonekana kama cha kweli. Ni hali tu ya utani na jokes. Lakini pia ikitokea naisubiri kwa hamu siku ya Eid, na mimi nione Aslay anavyomwadhibu mtoto wa mtu na futara nazi. Kwa hiyo
Unasubiri na uone.
Nione Aslay anavyomwadhibu mtoto wa mtu na futara nazi. Maana Mange kamsifia bwana. Tunatamani, unajua Tanzania wengi hatuko sawa kiakili, wengi vijana ovyo ukiangalia vitu vya kipumbavu na vya kijinga ndo tunavipa time kuliko seriousness things. Na ndio ilivyo kwa hali tulivyokuwa nao sasa. Sijui kwa sababu ni mambo ya mitandao ya kijamii, I don't know, lakini ukiangalia hata watu wenye hekima na elimu wapewe kipaumbele, wanapewa watu ambao wanalopoka lopoka tu mitandaoni, bwana hivi na hivi, ndio riziki. Kwa hivyo kwa sisi tunaenda na upepo unavyotaka, huwezi kulazimisha bwana watu wapo kwenye mapiano ng'ang'anie tu bongo flava, ng'ang'anie tu zuku, tunaonekana huko sawa. Nenda na upepo yash.
Okay. Hivi ikitokea labda
Afu tunarekodi huko unaongea sana mtangazaji kwa sawa. Huyu mtangazaji uko vipi huyu? Watu kuna mtangazaji, hebu muonyeshe yuko sawa kiakili.
Hivi ikitokea labda mkali wenu, ikitokea labda umepostiwa na wewe huko Instagram kwamba mkali wenu achafua hali ya hewa, kitu cha kwanza kufanya itakuwa nini?
Sasa naangalia inachafua hela ya gani? Kwa sisi wanaume hakuna hali ya hewa mbaya kuchafuka kama ukisikia bwana baba mkali wenu amekuwa labda sei chakula, umeona bwana, hiyo ndio hali ya hewa ambayo mbaya sana kwa really gentleman. Serious.
Kusikika kwamba umekuwa chakula cha
Cha choko, unajua mkali wenu bwana ka cho au ka shoga, hiyo itakuwa hiyo sijui hiyo gentleman yoyote, hiyo ndio kitu pekee ambacho nakiogopa kuliko kuchafua hewa yoyote. Kuchafua hewa kawaida, sijui video hizi za faga inaonekana imevuja, mkaliona anapeleka moto, itauma, lakini haina madhara sana kwa sisi upande wa kiume, labda madada, lakini inaonekana bwana he chakula, hiyo ndio noma sasa. Lakini video zingine vita nikifundisha mimi na mpango wa kufundisha video zangu, nazo video zangu kali dakika 40, yani kama kipindi cha mpira. Mpira ukianza tap Yanga na Mamelodi Sundowns, na mimi video zangu mtu akianza kuangalia ta mpira umeisha, video zangu bado mtu anaziangalia. Yeah.
Okay.
Yeah.
Kipi ambacho unaweza kumshauri mtu yeyote ambaye labda amewahi kupostiwa kwamba amechafua hali ya hewa?
Kawaida mi I don't fear, mi sio fear, ingawa kuna watu wengine watachukua tu katika negative way, sijui ina affect kiasi gani kwa sababu ya kuni help kutokea, lakini ina affect sometimes, lakini mtu hichi kitokea, unajua mapokeo yako binafsi inasababisha uharibike au nini. Kichote ki happen, kichote kikitokea, things kikitokea kwa maisha kipokee, alafu ki accept, alafu fanya maamuzi sahihi.
Okay. Mkali, wasanii mbalimbali huwa wanaposti.
Hello. Garib JSM. Enda kupigia bosi wangu. Jangwani JSM Garib. Bosi wangu, salamu alaykum. Inshallah.
Tajiri.
Tajiri wana unajua pia na matajiri kama akina Gharib JSM. Anasema alhamdulillah.
Kuna connection kubwa.
Sasa mimi kwa mimi unaonaje mimi mtu mdogo? Mimi mtu mkubwa mwanangu. Sheikh, vipi unadharau?
Mimi kitu kimoja ambacho kimenishangaza sana mkali wewe. By the way, leo ni first time mimi nimefika nyumbani kwako. Nilikuwa nachukulia labda mkali wenu hivi star, lakini maisha ya kawaida, nimekuta unamiliki mjengo mkali sana. Hivi hapa ni kwako umejenga au ndo panga kaka?
Hapa kwangu. Inawezekana nimejenga au nimepanga, unaweza kusema umepanga ukaonekana mbona usikuonage unatafuta hela ya kodi. Alafu unaweza kusema kwako, wacha akakusikia kesho asubuhi nyumba haipo. Kwa hiyo hapa ni kwangu. So mimi naishi hapa alhamdulillah mwaka zaidi ya mitano mingapi naishi hapa, lakini ndo kwa hiyo naweza nikasema kwangu afu sio kwangu nikacheka sio kwake. Afu naweza nikasema kwangu kaonekana kipengele eti ala wewe kumbe na kwa hiyo tunaishia tu hapa hapa.
Hivi sometimes mnazinguanaga na Harmorapa?
Mrapa siwezi kuzingwana. Mimi zingwana na mtu mwenye sura mbovu vile siwezi kuzingwana. Anitishe, nizimie. Siwezi, yeye ndo anizinguaga mimi. Yeah.
Na ukiona kitu gani ambacho unapenda sana kumwambia?
Namwambia tu kuhusu sura, yani hakuna kitu ambacho nitazungumza na maana cha hapa zaidi ya sura. Kwa sababu unapokiongea naye hivi hauwezi kumwangalia dakika moja usoni hivi kwa kumkazia macho. Lazima utakuwa kama una mawenge sura ile. Sura ya hapa imepoteza mwelekeo. Yaani sisi tuko mwaka 2024, sura yake yani iko sio miaka ya mbele sio ya nyuma, ni kama miaka 60. Sura ya zamani, nguo mpya.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.